Nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu na leo tutakwenda kudurusu kuhusiana na historia ya watoto wa Mkonge Sekondari wakienda katika wilaya ya Kilwa, hasa katika eneo la Kilwa Kisiwani, kujifunza mambo kadha wa kadha ya kihistoria yanayoendelea huko. Lakini pia tumpata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa shule ya sekondari, lakini pia wanafunzi katika shule ya sekondari Mkonge hapa Lindi Manispaa. Lakini kama ni mara yako kwanza kuungana nasi, subscribe kabisa channel yetu kisha tuendelee. Karibu sana. Hizi ni durusu durusu za historia. Hizi ni durusu durusu za historia.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mwita Wambura, ni makamu mkuu wa shule hapa Mkonge Sekondari. Hapa hivi ningependa kuzungumzia zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Kwa hiyo tulipoanza huu mwaka, shule zilipofunguliwa, tukaendelea na zoezi la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunafanya ufundishaji wa nadharia na watoto wanajifunza zaidi kwa nadharia, lakini wanajifunza kwa kipindi fulani na inafika wakati ambapo sasa inabidi wajifunze kwa vitendo, kwa masomo yote, kwa masomo ya sayansi na masomo ya arts vile vile. Kwa hiyo inafikia hatua wanapata uhitaji wa kwenda kujifunza kwa kuona kabisa. Kama ambavyo tunajua ukiona au ukifanya unajifunza zaidi kuliko ukisoma tu au ukaambiwa. Kwa hiyo watoto walipata shauku ya kwenda kujifunza kwenye eneo, hususan katika somo la historia na masomo mengine ambayo yanahusiana na sehemu ambayo walitaka kwenda kujifunza. Kwa hiyo sasa tukaona kuna umuhimu wa kuweza kuorganize na kuweza kuwapeleka Kilwa Kisiwani wakaende kujifunza alama mbalimbali za historia na maisha ya kipindi hicho, mambo mbalimbali ya uchumi ulikuweje kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tukafanya safari, tukaorganize safari ya kwenda kujifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo walikuwa wanatarajia kwenda kujifunza pale, mambo ya historia, utawala wa zamani katika Kilwa Kisiwani ulikuweje, lakini vile vile mambo ya uchumi yalikuweje, jamii za Kilwa Kisiwani zilikuweje. Kwa hiyo tukawa tumeondoka, tumefanya safari, tukaondoka kwa ajili ya kwenda kuwapeleka wakapate kujifunza. Lakini si kwa wanafunzi tu, hata kwa walimu vile vile, na sisi tuliweza kujifunza na kuangalia na kuboresha namna mbalimbali ambavyo tutarudi na kuwafundisha watoto wetu zaidi. Lakini mtoto anapojifunza kwa kuona anageuka kuwa mwalimu, kwa sababu vile ambavyo waliviona kule walirudi na kuendelea kuvisimulia. Lakini vile vile sasa hata wanapoulizwa maswali wanaweza wakajibu kiurahisi zaidi, kwa sababu wamekiona kitu halisia. Labda kwa mfano tunaongelea makasri mbalimbali ambayo yanapatikana pale Kilwa Kisiwani, anaweza sasa kuyaona kwenye kitabu, labda alikuwa anaona picha pale, anaona uhalisia ilikuwa ni hivi na hivi kulingana na wale matua guide wanavyowaelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kila ambacho walikuwa wanatamani kwenda kukiona ndio kitu ambacho walikutana nacho. Kwa hiyo baada ya kufika pale, kwanza wanakuwa wamebadilisha mazingira. Mtoto akikaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, kuna uhitaji wa kuweza kubadilisha mazingira ili akapate kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo anapokuwa kwenye mazingira mapya anakuwa na ari kubwa ya kujifunza. Kwa hiyo walipofika kule wakajifunza hatua kwa hatua, wakapitishwa na wakaweza kuelewa sasa kile ambacho walikuwa wanaambiwa kwa maneno wakaweza kukiona kwa uhalisia. Sasa anaporudi tena inamjengea ile hali ya udadisi na kuweza kujifunza zaidi, akilinganisha kile ambacho amekiona kwenye eneo na kile ambacho ataendelea kujifunza akiwa hapa shuleni. Kiukweli kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana kwa kufanya hilo jambo. Kwanza kabisa ni kuinua ari ya udadisi na kujifunza kwa watoto, lakini vile vile kuongeza bidii. Lakini vile vile inawapa picha ya maisha jinsi yalivyokuwa, ambayo inawasaidia kujua kwa sasa hivi wanaweza wakaishi kwa namna gani na hata maisha ya baadaye wanaweza wakaishi kwa namna gani ambayo itakuwa ni bora zaidi na itakuwa na manufaa kwa jamii zaidi. Vile vile inawasaidia kwenye masomo, anaongeza bidii, yani inakuwa kama imemtia nguvu. Kwa hiyo anaongeza bidii kwenye kujifunza. Na vile vile hatuishii hapo, bado vile vile tunafanya namna nyingine ya kuweza kuangalia namna ya kwenda kujifunza zaidi, aidha hapo au sehemu nyingine.
Kwa majina anaitwa Alima Shabani, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mkonge. Tulitoka hapa tulienda Kilwa kwa lengo la kujifunza.
Cha kwanza tulivuka maji tukaenda Kilwa Kisiwani. Tuliona magofu ya zamani ambayo tunakuwa tunasoma shule kwenye vitabu. Tuliona hela zao walizokuwa wanajitengenezea na tulijifunza kuhusu makaburi ya zamani waliokazikiwa masultani, na tuliona msikiti wenye nguzo 40. Nguzo za zamani walivyokuwa wanaishi na walivyokuwa wanajenga nyumba zao, walikuwa wanatumia matumbawe, chokaa na mikoko.
Kwa majina naitwa Anuari Masudi Kimoto, ninasoma shule ya sekondari Mkonge iliyopo Lindi mjini. Katika safari ya Kilwa Kisiwani tuliona mambo mengi. Katika safari hiyo tulifurahi. Licha ya kufurahi, tulijifunza vitu vingi. Tulijifunza kuona mandhari ya mji wa zamani wa Kilwa. Tuliona majengo ya zamani ya historia, tukajifunza kuona utamaduni wa watu wa zamani ulikuwaje, ambao walikuwa wanaishi Kilwa Kisiwani. Tulitembea sehemu nyingi, tulitembea hadi kufika katika msikiti mkubwa. Tulifika hadi katika kasri kubwa. Tulitembea sehemu nyingi. Mwisho wa siku tuliona kisima ambacho kina chemba tatu, ambacho hapo zamani sultani alikuwa anaingia humo. Kisima hiko kilikuwa ni kirefu sana, ambacho chini huko yani ambapo hauwezi kufika, lakini sultani alikuwa anapita tu hivi, ambapo alikuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtazamaji wa Durusu Durusu, Kilwa ndo wilaya pekee inayotajwa kuwa na vituo vya kihistoria visivyopungua 52. Sasa kupitia ziara hii naamini umejifunza, ijapokuwa vituo vilivyotajwa kufikia ziara hii ni vichache kuliko vilivyopo pale katika wilaya ya Kilwa, hasa katika maeneo ya kisiwani na maeneo mengine kama vile Kilwa Kivinje, na maeneo mengine kama huku Kilwa Pande na maeneo kama hayo ya kihistoria, vituo vyake kama hivyo vinavyotajwa kufikia 52. Sasa kupitia Durusu Durusu pia tutakwenda kwenye ziara ya pili ambayo itafanywa na Lindi Smart Tour. Usikose kuangalia Durusu Durusu wakati mwingine. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, mpaka wakati mwingine. Hizi ni Durusu Durusu za historia.